Tumsifu Yesu Kristu. Kristu. Karibuni nyote kusikiliza historia fupi ya Padri Deodatus Masasi. Padri Deodatus Masasi alizaliwa tarehe 6 mwezi wa 11 mwaka 1970. Wazazi wake Baba Yohana Ngalia Matonya na Mama Margarita Andrea Kachiwile. Yeye ni mtoto wa nne kati ya watoto saba. Masakramenti. Alibatizwa tarehe 21 mwezi wa 11 mwaka 1970 parokia ya Kibwe. Alipata komunyo ya kwanza tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka 1982 parokia ya Bahi. Alipata kipaimara tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 1983 parokia ya Bahi. Safari ya wito. Padri Deodatus akiwa na umri mdogo alianza kuonesha dalili za wito wa kumtumikia Mungu kama padri, hasa alipokuwa akicheza na watoto wenzake. Alipendelea kuwakusanya watoto wenzake akiwaambia wapange mstari na kuwagawia ukoko wa ugali kama ishara ya kuwapatia hostia watoto wenzake. Kitendo ambacho watoto wenzake walimtii. Pia tabia yake ya upole na maneno machache yalimfanya aonekane ni wa kipekee sana. Unyenyekevu wake, uchapakazi na uvumilivu. Alipenda kusoma vitabu na hakupenda kupoteza muda, tabia ambayo ameendelea nayo hadi sasa na sote twalifahamu hilo. Elimu. Padri Deodatus Masasi alipata elimu ya shule ya msingi Bahi Mission mwaka 1980 hadi mwaka 1983 na baadaye Mkakatika shule ya msingi mwaka 1984 hadi mwaka 1986. Alifaulu masomo ya shule ya msingi na kupata ufaulu wa hali ya juu. Pia alifanya mtihani wa seminari na kufaulu kwa kiwango cha juu vile vile. Hii ni kutokana na uwezo mkubwa na kipaji cha kipekee cha kile alichojaliwa na Mwenyezi Mungu. Kwa kuwa alifaulu sehemu zote mbili, hivyo Padri Deodatus Masasi alichagua kujiunga na seminari ndogo ya Mtakatifu Petro huko mkoani Morogoro mwaka 1987 hadi mwaka 1993. Baada ya kumaliza kidato cha sita, alijiunga na nyumba ya malezi ya kiroho ya Mtakatifu Yosefu Miyuji Dodoma mwaka 1993 hadi mwaka 1994. Baada ya hapo alijiunga na seminari kuu ya Kibosho Moshi mwaka 1994 hadi mwaka 1996. Baada ya hapo alijiunga na seminari kuu ya Kipalapala Tabora mwaka 1996 hadi mwaka 1999. Kisha alipangiwa kufanya mwaka wa kichungaji katika parokia ya Kondoa mjini mwaka 1999 hadi mwaka 2000. Baada ya hapo alirudi chuoni Kipalapala kumalizia masomo ya upadri na kupewa daraja la ushemasi tarehe 25 Januari mwaka 2001. Na hatimaye kwa baraka zake Mwenyezi Mungu alipewa daraja takatifu la upadri jimboni Dodoma tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2001. Utume ndani ya kanisa. Kwa mara ya kwanza parokia ya Mbuga mwaka 2001 hadi mwaka 2002 akiwa kama paroko msaidizi, na baada ya hapo alielekea parokia ya Kibakwe mwaka 2002 hadi mwaka 2003 kama paroko msaidizi. Baada ya hapo tena akaelekea parokia ya Kurio mwaka 2003 hadi mwaka 2006 akiwa kama paroko msaidizi. Akaelekea parokia ya Kinusi mwaka 2006 hadi mwaka 2011 akiwa kama paroko. Na baada ya hapo akaelekea parokia ya Mpwapwa mwaka 2011 hadi mwaka 2014 akiwa kama paroko. Masomo ya juu zaidi.
Padri Deodatus aliteuliwa kuendelea na masomo ya juu zaidi mwaka 2014 hadi mwaka 2017 katika Chuo Kikuu cha Baba Mtakatifu cha Laterano huko Roma, Italia kwa digrii ya pili, yani masters. Kisha alifuzu kuendelea na masomo kwa digrii ya tatu ya udaktari katika chuo hicho hicho cha Laterano mwaka 2016 hadi mwaka 2022. Padri Masasi baada ya kumaliza masomo yote yaliyokusudiwa aliombwa kuendelea na utume huko huko Italia kama misionari. Mwaka 2016 hadi mwaka 2018 paroko msaidizi katika parokia ya Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni. Mwaka 2018 hadi mwaka 2024 akiwa kama paroko msaidizi parokia ya Bikira Maria Mama wa Kanisa. Kuanzia mwaka 2024 hadi sasa ni paroko wa parokia ya Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni huko nchini Italia. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya Padri Deodatus Masasi kwa utume wake mkubwa uliotukuka katika Kanisa Katoliki. Mambo ya kujifunza kutoka kwa Padri Deodatus Masasi. Padri Masasi ni mtu wa sala, mnyenyekevu na mvumilivu sana. Ana vipaji vingi, Mungu amemjalia hasa kipaji cha uchapakazi, kujituma bila kusukumwa, upendo mkubwa kwa watu na huruma kwa watu. Ni mstahimilivu kwa jambo au mambo ambayo anaamini kuwa yanawezekana bila kujali changamoto za aina yoyote ile. Mungu amemjalia akili nyingi na maarifa. Hongera sana baba. Padri Masasi ana ujasiri na uthubutu wa kufanya mambo hata kama ni magumu kiasi gani, ni jasiri na mwenye maamuzi makubwa. Tunamshukuru Mungu na tunaomba aendelee kukubariki na kukuongoza daima katika utume wako. Hongera sana Padri Deodatus Masasi. Shukrani za pekee kwa wazazi wake wapendwa katika malezi yao mema, wapumzike kwa amani. Kwa walezi wake Mr. na Mrs. Filipo Ndwata waliomlea na kumsomesha kuanzia shule ya msingi hadi kufikia hatua ya kuwa padri. Vile vile kwa walimu wake wote kwa hatua mbalimbali za elimu alizopitia, mababa, maaskofu, ndugu jamaa na marafiki kwa misaada mbalimbali ya hali na mali waliompatia hadi leo hii tunaposherehekea jubilei ya miaka 25 ya upadri. Tumpe Mungu sifa na utukufu.